Mradi wa ukarabati wa meli ya MT Sangara. Hapa tumesimama juu ya meli ya MT Sangara. Ukarabati wa meli hii umeshafikia asilimia 92 na kazi zilizobakia hapa kwa ajili ya kukamilika kwa mradi huu hazizidi miezi 3 kuanzia sasa. Meli hii itakuwa tayari kwa kuanza safari za majaribio, na baada ya safari za majaribio itakachofuatia hapo ni biashara kati ya nchi ya Tanzania na DRC kwa ajili ya usafirishaji wa mafuta. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo imetajwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia katika ibara ya 58 na 59, miradi yote hii imetajwa. Ninaomba nigusie kidogo pia na miradi mingine ambayo sio katika ziwa Tanganyika peke yake, lakini pia ni katika maziwa mengine, kwa sababu hapa tulipo tunawakilisha sekta ya marini kitaifa. Kule Mwanza pia tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu. Mradi huu umeshafikia zaidi ya asilimia 93. Meli hii ni miongoni mwa meli kubwa katika maziwa makuu na inategemewa pia kwamba itafanya biashara ya katika miji ya Port Bell, katika bandari za Port Bell, katika bandari ya Jinja, lakini pia na katika bandari ya Kisumu. Meli ile na yenyewe itakapokamilika itakuwa na thamani ya zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 113. Mradi huu una thamani ya zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 19. Fedha zote hizi ni fedha za Watanzania, kwa kifupi tunaziita ni fedha za nini? Za walipa kodi. Lakini niseme kidogo kwa nini hii miradi tunaita ni miradi ya kimkakati. Ni miradi ya kimkakati kwa sababu itaimarisha sana uchumi wa Watanzania, lakini pia na uchumi wa nchi jirani. Tunajua kwamba DRC, Burundi, Rwanda, Uganda ni nchi ambazo hazijapakana na bahari, lakini zinaifikiaje bahari? Zinaifikia bahari kupitia Tanzania. Kwa hiyo kuwekeza katika miradi kama hii ni moja ya njia pia zinazofungua fursa za kibiashara za mataifa haya ambayo tunasema kwamba hayajapakana na bahari. Lakini si hivyo tu, tunajua kwamba nchi yetu imewekeza sana katika miundombinu ya usafirishaji, ikiwa ni pamoja na barabara, lakini kuna reli SGR, lakini na MGR nayo pia inakarabatiwa, bila kusahau ukarabati mkubwa na upanuzi mkubwa unaofanyika katika bandari. Hatutaweza kutumia fursa ambazo zitaongezeka katika matumizi ya bandari bila kuhakikisha kwamba maeneo ya kutolea hiyo mizigo yako yameshapanuliwa na yenyewe. Hii ndio sababu ya msingi ni kwa nini katika maziwa haya makuu ni lazima pia tuweze kuwekeza sana katika usafirishaji. Na huwezi kuzungumzia utendaji mkubwa wa reli bila kuzungumzia utendaji mkubwa wa maziwa haya. Maana mizigo itakapofika Kigoma, unaweza ukajiuliza ni nini kitakachofuata kama hakuna usafirishaji kwa njia ya maziwa. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo itafuata. Tutakuwa na ujenzi wa meli kubwa ya mafuta inayotegemewa tu kwamba baada ya meli hii kukamilika, ambayo itakuwa na uwezo wa kusafirisha lita milioni 1 kwa wakati mmoja. Mradi huu nao umetajwa katika ilani ya chama na tunategemea kwamba wakati wote mchakato wake wa manunuzi utaanza. Mheshimiwa mwenyekiti wa UVCCM Taifa, kwa kifupi sana hivi ndivyo ninavyoweza nikauzungumzia mradi wa MT Sangara. Tunayoiona pale mbele ni meli ya MT Liemba, MV Liemba ambayo na yenyewe mikataba yake au mkataba wake wa ukarabati umesainiwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2023. Tunapozungumza sasa ni hatua za mkandarasi kuendelea kujipanga, ni wapi ataweka kambi yake, tumuonyeshe saiti aje aanze kazi yake. Kwa kifupi sana, hayo ndiyo ambayo yamefanyika katika sekta ya marini. Kwa ujumla wake, sekta ya marini kupitia maamuzi sahihi ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni zaidi ya shilingi bilioni 600 zimewekezwa katika usafirishaji kwa njia ya maji. Karibu sana.
Sifa ya meli
Naomba kwa ruhusa yako Injinia Njenga.
kule wapite tu, wakati umeshaelezea hapa, maelezo mengi maliza huko, kule wapite tu.
Naam, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sauti.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Taifa, mimi ni mhandisi wa MT Sangara, mhandisi kijana niliyeaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tunapenda sana kumpongeza mama kwa kutuamini sisi vijana na kutupa usimamizi wa miradi.
Ahidi tutaendelea kusimamia miradi kiukamilifu na azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kwenye ibara za usimamizi, ibara ya 58 tutaikamilisha ya usafiri wa maji. Na kwa hapa tunavyozungumza mradi huu umefika asilimia 92 na kila kitu kilichofanyika hapa kimekaguliwa na kiko vizuri, na meli hii itasaidia sana katika usafirishaji wa mafuta, kwa sababu kilichofanyika tumefanya rehabilitation, tumeweka mashine zote mpya. Kwa hivyo kuanzia sasa zile shida zote za usafiri zinaenda kuisha, kwa sababu tumeweka pampu mpya, mashine mpya, navigation equipment ambazo ni za kisasa. Kwa hivyo kuanzia sasa, kuanzia Kigoma mpaka Kalemie na Kongo, tuna meli moja tu ambayo ni ya uhakika na ni meli ya Kitanzania ambayo ndio inasafirisha mafuta. Kwa hivyo tunashukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini na kuwekeza kwa vijana. Karibu sana. Naomba tuchukue dakika moja tu kwenda kuangalia kwa kule juu kwa vitu vilivyofanyika, alafu tutaingia kama
Tembeeni, tembeeni, tembeeni.
Hii meli ya
Unajua kuogelea? Kushuka ndo mtihani.
Dokta.